FM. Ni Friday na ni Music Friday, lakini pia mchakarikaji Smart ndo muda wake, na siku mbili hizi tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na hospitali ya Kokilaben Dhirubhai Ambani kutoka India.
Mm. Ndio. Ehe.
Sasa leo tuko na madokta wake.
Okay, wamesafiri kutoka India mpaka hapa.
Tuna ugeni mzito kutoka India.
Inaitwa Kokila.
Kile cha kufanya ukae huko mpaka niwashe maiki ya 7 huku asikuwashie. Usinichoshe mimi.
Ndio nilichokuwa naomba.
Ngoja kwanza. Kwani huko ulipokaa wewe bwana nani ulipokaa? Mbona kama umekaa kama kaemba huko?
Hizi maiki zote mmemwachia nani? Mbona unakuwa kama si kitu gani?
Akati wewe ni sehemu ya jioni ya leo. Hebu sogea karibu bwana.
Ndio nilichokuwa naomba hiyo.
Na hatukuwashie maiki.
Mbona umekaa mbali?
Anakuwa kama Selemani.
Umesikia delegation imetoka India, umekaa mbali kabisa.
Na naomba usiongee
Mungu kaitikia dua langu.
kwa sababu hausikiki.
Sanjay Dutt atakuwepo.
Unatupotezea muda.
Yupo Sanjay.
Sasa wote tunakubaliana kuwa chanjo ni maisha, na tumeshakubali kwamba hii chanjo imeweza kutokomeza magonjwa makubwa yaliyowahi kutokea duniani kama kifaduro, pepo punda, polio.
Mm.
Na sasa hivi chanjo ya polio imerudi kwa sababu ilitokea tena mlipuko kwa kiasi fulani miaka miwili hapa juzi. Lakini tukumbuke kwamba chanjo ni muhimu sana, zinatukinga na magonjwa hatari mno. Wakati wowote utakaposikia taarifa za chanjo, iwe inakuhusu wewe, iwe inamuhusu mtoto wako, iwe inawahusu wazee wako, familia kwa ujumla, usipuuze. Na jamii yote ya Kitanzania, chanjo ni maisha. Mimi ni mmoja wao. Huu ni ujumbe unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Chanjo, kitengo cha elimu ya afya kwa umma, kwa hisani ya watu wa Marekani. Na tumekubaliana kwamba tunakwenda Zanzibar tarehe 29 Oktoba, mtoko ni mmoja.
Mm. Jumapili hiyo eh?
Jumapili ni Tigo Zantel Zanzibar International Marathon. Tunakwenda kukimbia kwenye kibasi cha speed ya 5G, kibasi cha kilomita 5, cha kilomita 10, cha kilomita 21.
Mm.
Unachotakiwa wewe ni kujisajili kwenye Tigo Pesa kwa kupiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, bonyeza 5 tiketi, bonyeza 5 marathon, fuata maelekezo rahisi kukamilisha usajili na kulipia. Habibi, tunakwambia mtoko ni mmoja Oktoba hii, Tigo Zantel Zanzibar International Marathon, Tigo live it love it. Bwana, kama tulivyokujulisha, tuna ugeni kutoka hospitali ya Kokilaben Dhirubhai Ambani ya nchini India. Umeona wa baba pale, timu iko pale.
Mm. Naona timu ya watu wazito.
Muda sio mrefu tutakuja kuzungumza nao hapa kujua ujio wao Tanzania, kufunguliwa kwa huduma hiyo ya Mumbai ya afya kutoka Mumbai mpaka Mumbai Tanzania.
Mm.
Na ni kituo ambacho kinazinduliwa kabisa hapa Dar es Salaam, na ni kesho tarehe 28, na mheshimiwa mgeni rasmi atakuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu.
Okay. Safi.
Kwa hiyo tutakuwa nao hapa. Kwa hiyo Mua, umeogopa Kiingereza kwenda kukaa mwisho kule.
Weka namba 6.
Hapa pote hapo umepaacha 1 2 3 4 5, hatukuwekei.
Weka namba 6. Roma nikasoma India.
Ya EFM, karibuni. Karibuni sana. Lilian Mwasha, naona umeambatana na wageni.
Yes. Wazito.
Dr. Isaac Maro, za siku nyingi.
Yes. Salama.
Nimefurahi kukuona.
Mimi ndo nimefurahi zaidi.
Alafu Dr.
Sawa.
Isaac hajawahi kuingia kwenye hizi studio.
Bwana
Hujawahi eh?
Yeah.
we.
Okay.
Tunakutanaga nje tu.
Yeah.
Kwenye mambo yetu mengi.
Tabia yako mbaya.
Umeona? Karibu. Lili, tuintroduce wageni wetu.
Asante. Okay. E bwana, asante sana kwa kukubali kutualika ndani ya studio zenu nzuri kabisa. Kama mnavyojua, juzi juzi mama alikuwa ana ziara kule India, amekwenda India na akafanya vizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo India imeona umuhimu wa kuja Tanzania. Of course umuhimu ulikuwepo, lakini umuhimu umezingatiwa zaidi wakati mama amekwenda. Na kuna hospitali kubwa sana inaitwa Kokilaben Ambani Hospital ambayo iko pale Mumbai, na wametaka kufanya kazi pamoja na sisi kuingia Tanzania na kuhusiana na sisi ili kuweza kufanya mambo marahisi zaidi, especially katika issue nzima ya magonjwa tulionayo hapa Tanzania. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba hospitali hii itafunguliwa Tanzania, lakini kwa sasa hivi wanafungua center ambayo itakuwepo pale Masaki Oysterbay, inaitwa Mumbai Healthcare Services ambayo iko pale Masaki Oysterbay, na kesho ndio uzinduzi sasa wa hii service.
Okay.
Itakuwa inafanyika pale The Dome Masaki, na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa.
Kesho saa ngapi?
Kesho kuanzia saa 12 jioni kutoka kuna dina pale, na mheshimiwa mgeni rasmi atakuwa ni Dr.
Oh, okay.
Ummy Mwalimu. Tutakuwa naye pale akizindua hiki kituo.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi nimeambatana na Dr. Suresh Raho ambaye ametokea kule Kokilaben Ambani Hospital India. Ameingia actually na ndege leo asubuhi kwa ajili, kwa hiyo bado ana jet lag, ameingia kwa sababu hiyo.
Oh.
Yeye ni director, kwa kizungu tunasema Children's Heart surgeon, yani yeye anashughulika na mambo ya mioyo ya watoto.
Moyo.
Unakuta mtoto wako upasuaji, asante.
Upasuaji.
Kwa unakuta mtoto labda amezaliwa na tundu kwenye moyo, mtoto si moyo mkubwa na vitu kama hivyo, yeah. Na pembeni yangu nimeambatana na Dr. Isaac Maro kwa sababu moja ni rafiki, mbili ndio anaelewa hizi lugha. Kwa hiyo kama ukiwa unatembea na daktari alafu huelewi, unasema unajua nini daktari, hebu tuende utanisaidia kutranslate. Kwa hiyo kazi yake hapa dokta ni kujaribu kudadavua na kutranslate kile tukachoongea, na of course niko na dokta mwingine hapa atajielezea yeye mwenyewe. Huyu ni general doctor ambaye yuko na tumeambatana naye, atatusaidia pia kuzungumza.
All right.
Yes.
Karibuni sana.
Thank you so much.
Sasa nianze na
Okay, so I just introduced you, sir.
Yeah.
So I told them who you are and where you're from, and I explained that you know exactly what you do based on the heart issues on children. So maybe if you could tell us what exactly you do, and Dr. Isaac Maro will translate, because we have a lot of people who are listening and they would like to get some help.
Well, thank you very much. Thank you.
Namaste.
Namaste.
Sab baria?
Oh, it's very, very good.
बिल्कुल सही है।
Thank you. Thank you.
watu wa India tena.
Oh, that's a nice greeting. That's a nice greeting.
All right.
Well, I deal with children with heart problems, and 1 in 100 children who are born have a heart problem.
Wow.
So it could be a simple problem or it could be a complex problem, but 1 in 100 children have.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And most of them, if they have got a complicated problem, they will require surgery for surgical correction.
Mm-hmm.
Okay.
But the good thing is, if these children are picked up and corrected, they can live normally.
Mm-hmm.
And they can grow up like any other child and become good citizens of the country.
Okay.
The interesting thing is, in the earlier era, we had to wait for the child to be born. But now we can pick it up when the child is in the mother's womb, when the child is about 18 to 19 weeks of age.
Really? Okay.
So that will help the parents. You will know that what the child has got. They can be prepared for that.
So you can recognize the problem before birth.
Many of them, yes.
Okay.
Yes.
Mm-hmm.
So we could tell them what's the complexity of the problem, what we can do, what kind of life the child is likely to have.
Mm.
And usually Well, the children are directed to be born where if all these facilities are there, so we can take care of them immediately after birth.
Okay, so you cannot correct the problem when the baby is in the stomach?
Not yet, not yet.
Okay.
There have been attempts made, but then I think the time will come. Not yet.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. Dr. Isaac Maro, labda ungetu translatea kidogo kwa ufupi, kwa sababu ni tatizo ambalo lipo.
Yes, kikubwa ni kwamba amesema yeye ni daktari bingwa wa upasuaji wa mioyo ya watoto, na akasema kwamba kitakwimu mtoto mmoja katika kila watoto 100 huwa ana changamoto ya moyo. Inaweza ikawa ni changamoto ya moyo ya kawaida au ile ambayo ni kubwa sana. Na kubwa sana hapo unazungumzia vitu kama matundu. Inawezekana akawa na tundu moja au manne, lakini kuna changamoto za kawaida. Ila sasa kuna uwezekano wa kusaidia watoto hawa wakaweza kuona hizo changamoto na wakaja kuwa wananchi tu ambao wa kawaida. Lakini pia akasema kwamba zamani ilikuwa ni lazima tusubiri mtoto azaliwe ndio tuweze kujua kama ana changamoto ya moyo ama la. Ambao nasema hivi kunataka nicheke kwa sababu sisi bado mpaka sasa hivi bado tuko huko,
Bado.
Hatujafika huko.
kwamba mtoto anazaliwa, mama ndo anakuja kukwambia kwamba bana, mtoto wangu kama akimbii hivi kama watoto wengine.
Tena baadaye sana ndio unagundua.
Yani hapo unaanza kugundua changamoto nyingi za moyo kwetu sisi. Tunaanza kugundua wakati wa mtoto anatakiwa aanze kuchangamka. Pale ndo unapogundua mbona kama vile
Hatambai.
au anatambaa lakini sio kwa spidi ile, au akicheza na wenzake anakaa anafanya nini, pale ndo tunaanzaga kuleta watoto hospitali. Ila ukweli ni kwamba kiteknolojia sasa kuna uwezo wa kujua hiyo changamoto akiwa mtumboni kwa mama yake. Kwa hiyo ukamweleza mama, bwana, mtoto ana changamoto hii, na kabla ya kuzaliwa.
Kabla hajazaliwa.
Kwa hiyo mkaanza kupanga utaratibu wa nini mnaweza kufanya mtoto atakapozaliwa.
Lakini kibongobongo Dina, labda ungemuuliza tunajuaje kwa sisi wabongo sasa, like unajuaje mtoto umeshamzaa, mama umeshamzaa mtoto, ni vitu gani utaangalia na kujua kwamba labda huyu ana shida ya moyo?
Yes.
Yaani unajua kama mama labda mtoto umeongea point ya kutambaa. Je, mtoto asipotambaa dokta, nitajua kwamba huyu labda ana shida ya moyo? Ni viashiria vipi vya kugundua kwamba mtoto wangu anaweza akawa na shida ya moyo, moyo mkubwa, moyo mdogo, moyo mwembamba?
Na nadhani hii sasa yeye aijibu, aanze yeye kujibu.
All right. Okay.
Alafu mimi nitanani.
Yeah.
Doctor, the question is, what are the simplest symptoms or signs that a mother could pick after birth?
After birth.
Well, most of the symptoms are one, the mother may not find at all from the first few weeks. Everything looks well. Then you find that the child doesn't feed well. The first thing they find is either breathes fast or it doesn't feed well. These are the usual. Or when it cries, the child may become a little blue.
Oh. What?
So they are some of the early symptoms you find.
Blue as in blue in color.
Blue in color, in skin color.
Yeah, blue in color. Blue in skin, not skin color.
Skin color. Eye lips, oh, okay.
The lips, the tongue, the nail beds.
Ah.
So these are some of the few symptoms. And as the child grows, especially if there are holes in the heart, the child repeatedly falls ill. It gets respiratory infections very repeatedly, hospitalization. So these are some of the common symptoms which the parents find.
So alikuwa anasema hizo dalili, na kwa kuanzia ni ile ya kutokula, na unakuta mtoto hanywi maziwa vizuri, na hasa wakati ule wa kunyonya unagundua kabisa kwamba hanywi maziwa vizuri. Na kwa kuongezea tu, utajuaje pia hanywi maziwa vizuri? Anaweza kawa anakunywa maziwa, unajua mtoto anaweza kaa kwenye titi dakika 3 nzima anakunywa tu maziwa, yani ananyonya. Sasa akiwa na changamoto ya moyo hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ananyonya kidogo anatoka. Alafu utagundua dalili ya pili ni kupumua. Anapumua kwa nguvu sana, yani ile. Na ukiangalia moyo, ukiangalia hapa kwenye moyo wake kuna dunda sana. Ingawa hii si dalili nyingine ya kushtuka, kwa sababu mtoto kwa kawaida mapigo yake ya moyo ni
Yanaenda haraka.
Haraka.
yanaenda haraka zaidi kuliko mtu mzima. Lakini hii utaona kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Hakiko normal.
Lakini sasa anapoendelea kukua, amezungumza kuhusu uchangamfu. Sasa anakuwa hana uchangamfu, analia sana, au anakuwa wa blue. Na anakuwa wa blue kwenye maeneo ambayo yanaonekana. Kwa mtu mwenye ngozi nyeupe kama wewe unaweza kuona kirahisi, lakini kwa mtu mwenye ngozi nyeusi kidogo si rahisi. Lakini kwenye midomo unaona na ulimi, kwa
Na ulimi.
Na kwenye kucha amesema.
sababu tu, na kwenye kucha. Ingawa kwenye kucha sasa inakuwa baada ya muda, kwa sababu tu Kwa sababu moyo una tundu, kwa hiyo sio hewa yote inaweza kubebwa. Kwa hiyo kuna damu inakuwaga inapobeba hewa safi kwa wingi inakuwa ndio inaonekana kwa muonekano huo. Kwa hiyo inapokuwa imebeba hewa chafu kwa wingi na haina pa kwenda, ndio unaona rangi ya blue. Kwa hiyo ni matokeo tu ya kwamba damu inayobeba chakula na hewa safi si ya kutosha.
Wow. Dina, we came with another doctor who is here. Maybe he can talk a bit about tomorrow's event and the center as well. Yeah, welcome.
Yes, hi, thank you. So yes, tomorrow we are launching.
Your name, please.
I'm Dr. Rushk and I am from Kokilaben Dhirubhai Ambani Hospitals. I handle international marketing for the hospital. So we are launching our coordination center here in Dar es Salaam for the benefit of the local people.
All right.
The coordination will be inaugurated by the Health Minister, Honorable Health Minister. So the basic aim of the coordination center is here to provide the right kind of information, including the right treatment pathways to the patients as well. Apart from that, we are also here for capacity building. What we are planning to do is we are creating a knowledge sharing platform with the local medical fraternity as well, so that there's a lot of knowledge sharing as to what latest advancements in technologies that have been done in our countries or in our hospital. We are ready to share the knowledge with the doctors here. We are even ready to facilitate training programs, fellowships at our center back in India. So yeah, this is a stepping stone for us, and obviously the longer vision remains as to how best we can provide the excellent healthcare to the local people in Tanzania itself. So yeah, thank you.
Asante, thank you so much.
Thank you. Okay.
Nafikiri tume Isaac unge translate hiyo best.
Lakini clinic, I mean hospital imespecialize kwenye nini hasa?
Yeah. What does the hospital specialize in? Like, how do you just deal with hearts or with everything else?
No, we are a quaternary or a super specialty, multi-specialty hospital, as they say, and from cough, cold and fever to heart transplants to liver transplants to children's heart. So already operates on children's heart as young as newborns, basically a few hours old.
Yeah.
So basically all the kind of treatments are available under one roof. It's a one-stop solution.
Kwa hiyo ni hospitali ambayo inajikita kwa kila kitu, ukianzia kwa mtoto mdogo mpaka mtu mzima na magonjwa yote, especially saratani na vitu kama hivyo, si ndio? Like cancer, you also do cancer and yeah.
Oh, absolutely. We as I said, every possible treatment that is available in the world today is available at Kokilaben Hospitals.
Okay.
And yes, we have an excellent center for cancer, which includes your oncosurgeries. We have chemotherapies being given, immunotherapies happening. So all the realms of all types of treatments are covered.
Wow, interesting.
All right.
Yeah, so basically that's it, Dina. Labda kama una swali lingine la kuuliza, lakini ni kitu kikubwa ambacho kinatokea kesho. Wanakwenda kulaunch hiyo center pale The Dome na mgeni rasmi Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakuwepo.
If I may know, why did you choose Tanzania? Why not anywhere else in Mumbai or Asia? Why did you choose Tanzania? What caught your interest?
Right. So Tanzania has always been of interest to us. We have a lot of patients coming from Tanzania for many years, and I think this was the first step that we needed to take to come to Tanzania, right?
Yeah.
So this is a stepping stone, as I said, this is a stepping step to see how we can capitalize on this and make sure that whatever treatment can be provided here is provided here to the
And you can
Kuna
people of Tanzania.
also
Kiingereza kiki hapa
unaweza, okay, you can also add on the visit of our president as well, that really boosted and helped.
Dokta, kazi yako imeisha.
Right, absolutely.
Yeah.
As she is mentioning that, the president was here, and I would say it is a coincidence because even earlier we were looking at Tanzania as a partner, and it somehow coincides with the president's visit, and we are happy that that happened as well.
Okay.
So let's just see how we can capitalize best on it.
Yeah.
Thank you.
Ngenge limekuwa jingi sana.
Ngenge nyingi, nyingi sana.
Ulikuwa mkalimani wetu, ulikuwa mkalimani.
Kwa hiyo Isaac,
Mkalimani limeachwa kwa sababu unajua Kiingereza ukisikia sana unaumwa kichwa.
alafu Mkalimani bwana amekaa kimya yani all the time.
Mkalimani wetu umekaa katikati.
Kwa lugha kwa kifupi sana ni kwamba hospitali hii ya India inatoa huduma zote za kibingwa katika maeneo yote, na tukisema hivyo maana yake ni hospitali kubwa mno na ina teknolojia ya kisasa kabisa ambayo ipo duniani, na ni hospitali ambayo Swali ambalo aliulizwa kwamba kwa nini, umemuuliza kwa nini wamefikiria Tanzania, amejibu kwamba ni kwa sababu Tanzania wamekuwa wanapokea wagonjwa wengi sana kutoka Tanzania,
Tanzania. Mm.
Mm.
na hii inaweza kuthibitisha ni moja ya hospitali ambazo wagonjwa wetu wengi sana kutoka Tanzania wanaenda, ukiachilia mbali zile za Apollo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na ni hospitali ambayo imekuwa ina matokeo mazuri, nikimaanisha kwenye matibabu ya watu,
Mm. Mm.
Okay.
na kwa hiyo kwa muda mrefu inaonekana wamekuwa wakifikiria Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo safari ya Mheshimiwa Rais ikawa kama imekwenda wakati sahihi kabisa,
Mm.
Mm.
na lengo ni kuhakikisha tu kwamba wanakuwa kuna bridge ya mgonjwa kutokea hapa kwenda moja kwa moja mpaka kule na kupatiwa matibabu, ambayo hii ukiniambia mimi hii sasa sio wao wameongea,
Mhm. Okay.
Mm.
naongeza mimi chumvi zangu, lakini ukiniuliza mimi Dina, leo hii changamoto kubwa ya wagonjwa wetu kusema kweli, ukimwambia mgonjwa bana inabidi ukatibiwe nje, unamwongezeaga ugonjwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yaani hakuna kitu kigumu kama kumwambia mgonjwa bana inabidi uende nje.
Tena India, mimi nikisikiaga India nachanganyikiwa.
Mm.
Na ukiongeza India ndo kabisa, kwa sababu sasa anaanza naanzia wapi, naenda wapi, mahela yote anatoa wapi,
Mm. Mm.
Mm.
hivi na nitarudi, si unanielewa eh?
Mtarudi. Eh.
Na kwa hiyo hawa walichofanya, nadhani wamefanya utafiti wa muda mrefu sana, wakagundua kwamba hiyo ni changamoto ambayo wanaweza wakaitafutia ufumbuzi.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika kesho ni kuzindua center ambayo kimsingi itakuwa kama ni kituo sasa, kwamba bana kuna mgonjwa huyu ambaye kimsingi nadhani wataanza kila kitu hapa, ambayo hii itapunguza sana gharama.
Mm. Mm.
Ya kwenda India.
India lazima unaweza kwenda, inaweza kufikia hatua ya kwenda, kwa sababu ukweli ni kwamba kiteknolojia bado sidhani kama wanaweza wakahamisha ile hospitali yote wakaileta hapa, lakini na uhakika kwamba wanaweza wakaanza hatua nzuri na wagonjwa wengi wanaweza kaishia tu hapa hapa
Okay.
Mm.
Okay.
kuliko kwenda kule.
Sawa. Nini Dede?
Naoni sisi tumemaliza Dina.
Mm.
Labda kwa maelezo zaidi, kwa mfano kwa mtu anatusikiliza na anataka kufuatilia, tumekuambia kwamba hospitali inafungua kituo kilichoko hapa Masaki, Dar es Salaam, na nambari za simu za kupiga ni 0742 226 224.
Mm. Mm.
Narudia tena 0742 226 224 ukiwa unataka kujua kuhusiana na hospitali hii au kujua kuhusiana na hiyo center, kituo ambacho kitakuwa kinaenda kuzinduliwa kesho, basi hizo ndio nambari za simu za kupiga.
Mm. Okay.
Yes.
Otherwise tumemaliza.
I said tumemaliza. We are done.
And
So we should just thank her for
Absolutely. Thank you. Thank you so much for
thank you
hosting us.
having us.
very much.
Yeah. Thank you. Doctor, you have anything to say? Any last word to say before we go?
Well, I'm very delighted to be in Tanzania, and in fact, tomorrow I'm seeing two of my patients who had come from here.
Yeah.
Oh, nice.
oh, nice.
Children, they'll be meeting me, so I'm looking forward to
Really?
Okay.
that. Yeah.
Have you started learning any Swahili?
Wow, wow. These are,
Sorry?
Have you started learning any Swahili words?
it just landed.
No, I intend to learn.
Oh, nice.
Yeah.
Sure.
Thank you.
So when you say two of your patients, that means children.
Children, yeah.
Oh my God.
Yes.
They came all the way and they were healed.
Yes, they're coming to see me tomorrow.
Wow.
Okay.
Interesting. Asante sana, Dina.
Thank you.
Aye mama, kila kitu nimefanya, nataka burudani ya masikio, siku iende salama. Nimekwama, kichwa kimejichanganya, ngoja kwanza nisikilize redio EFM.